Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kesho tunaweza kuja kuleta burudani katika mji wa Mbeya, na napenda niwaambie washabiki wetu kwamba waje kwa wingi tusupport mchezo wetu kesho tuweze kupata ushindi.
Kuelekea mchezo wa kesho, sitokuwa mbali sana na mwalimu kama alivyozungumza. Maandalizi yetu yalikuwa ni mazuri tokea game iliyopita, tuliweza kupata matokeo na hivyo target yetu na mpaka mchezo wa kesho, kwa maandalizi yetu inabidi tupate pointi tatu muhimu, kwa sababu mechi inayofuata tunacheza away. Kwa hiyo maandalizi yetu kiujumla yako vizuri, tunahakikisha mechi ya kesho tunaweza kushinda.
Niwashukuru Mbeya City, wameongea vya kutosha hapo, wameongea kwa ukamilifu wao, wamejidai, wamejimwaya mwaya kwa ajili ya mechi ya kesho. Basi tuwashukuru nao pia, tusikize nao polisi wanaosema nini kuhusu mechi ya kesho.
Lakini naamini kwa sababu mchezo wa mpira ni dakika 90 na mchezo wa mpira unaamuliwa kwenye siku husika, mimi naamini tutakuja kupambana kesho na wanaume wenzetu Mbeya City, lakini mimi naamini kwa namna tulivyoenda kikosi chetu tunahitaji alama tatu kwa mchezo wa kesho ili tuondoke hapa tulipo. Malengo ya timu kwa msimu huu ni kumaliza katika nafasi ya 4 na hilo linawezekana kwa michezo iliyosalia na kwa idadi ya pointi zilizopo.
Mbeya City ni timu nzuri, tunaheshimu, lakini kwa siku ya kesho tunakuja kupambana mwanzo hadi mwisho, tunahitaji pointi tatu.
Mpira una vipindi, tunapitia kwenye nyakati fulani ngumu, lakini mimi naamini kwa namna ambavyo timu ilivyo tutakaa sawa na tutarudi katika mazingira yetu ya kawaida. Pamoja kwamba tulianza vizuri, tukaja tukayumba, tukakaa vizuri, lakini mimi naamini timu yetu itasimama na itaendelea kuperform vizuri na itaendelea kushinda tu michezo yake ili kumaliza katika nafasi ya 4. Ndio malengo ya timu kwa msimu huu.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu wote wako salama, wamekamilika kisaikolojia, kimorali wako juu. Najiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwa maana tunahitaji pointi tatu ambazo ni muhimu kwetu sisi ili kutusogeza juu, tutoke huku chini tulipokuwepo, kwa sababu hatupo sehemu nzuri.
Chachu ya ushindi wa Tanzania Polisi inategemea sana mashabiki. Mashabiki wa Tanzania Polisi waisupport timu yao, waendelee kuishangilia timu yao, waitumainie kwamba inapambana kwa ajili yao, na sisi tunaamini tutaendelea kuwapa furaha tu timu yetu. Pamoja na kuwa wanasema uwanja wa Sokoine mgumu, lakini mimi naamini ligi ya kisasa hakuna uwanja mgumu. Timu inafungwa popote, inapata draw popote na inashinda popote.
Ya, mimi kwanza niwashukuru vilabu vyote viwili, vimeongea vya kutosha, vimetamba, vimeongea vya kuongea kwa ajili ya mechi ya kesho saa 8. Mimi nawaambia wachezaji wa mashabiki wa Mbeya, mabadiliko ya ratiba kama wanaijua, kama hawaijui basi wasikize taarifa hii sasa hivi kwamba mechi ni saa 8, sio saa 10, mechi ni saa 8. Kwa hiyo watu waje kwa wingi kuishangilia timu zao.